Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amedai kuwepo kwa kikosi maalum kinachodaiwa kuwa kimefadhiliwa na serikali kwa lengo la kumuua. Katika hotuba ya moja kwa moja kwenye televisheni, Gachagua alieleza kuwa alipokea taarifa za kijasusi zikionyesha kuwa maafisa 101 kutoka idara mbalimbali za usalama walipelekwa katika makazi yake. Kikosi hicho kinadaiwa kuundwa na maafisa kutoka huduma ya polisi ya kitaifa, idara ya ujasusi wa kitaifa, kikosi maalumu cha GSU pamoja na polisi wa kawaida.
From the Administration Police and seconded to the National Intelligence Service, accompanied by officers from the DCI, the Anti-Terrorism Police Unit, the General Service Unit, and the regular police were deployed.
Vilevile Gachagua alidai kuwa maafisa hao walikuwa wamejihami kwa silaha nzito na walivaa mavazi ya kuwaficha utambulisho wao, kinyume na kanuni za mavazi rasmi ya maafisa wa usalama.
This squad was armed to the teeth and hooded and with masks to conceal their identity because of the heinous acts they wanted to commit on us. This is despite that there are existing guidelines from the High Court that officers should be in uniform and not conceal their identity.
Aidha, alidai kuwa kikosi hicho kilikuwa na silaha za kibiolojia zenye sumu ambayo ingeweza kumuua ndani ya kipindi cha miezi 3, ikiwa ni mbinu ya kumdhuru bila dalili za moja kwa moja.
After about 30 minutes, the killer squad was joined by their counterparts who are highly trained in the use of biological weapons. Their instructions were to poison me through inhaled chemicals that would paralyze my brain within 3 months. This was the intent and the purpose of the whole operation.
Vilevile Gachagua alisema hajawahi kuitwa au kuhojiwa rasmi na serikali kuhusu jambo lolote na kudai kuwa lengo lilikuwa la kupandikiza silaha na kemikali nyumbani kwake ili kumharibia jina na kumwangamiza kisiasa.
And I'm waiting if there is any summon. What happened is that they wanted to plant weapons in my convoy and they wanted to use chemicals so that they can paralyze our brain the way they did to Kenneth Matiba. And that is why we had to take an escape, an alternative route to get here. I would have wished they came here instead of wailing us on the road and using those dreaded criminals who are responsible for abductions and extrajudicial killings.
Hata hivyo, msemaji wa huduma ya polisi ya kitaifa Muchiri Nyaga alisema hawana taarifa kuhusu operesheni yoyote ya aina hiyo dhidi ya Gachagua. Tukio hili limezua maswali mengi kuhusu hali ya usalama wa viongozi wa kisiasa na matumizi ya vyombo vya dola nchini. Nikiripotia Dabaso Sultan Media, mimi ni Kasim Hamisi.